In Jesus' name I am happy because He has taken away my sins away. I am happy, so happy today.
Hallelujah.
Amen.
We are so happy. Finally, we have made it, isn't it? Eh? It has never been easy, isn't it? Eh? Teaching children in making level 1 it's work. Si ndio? Lakini ninyi mmeweza, si ndio? Mmefaulu. Sijipigie makofi mazuri kama umetoka ukafaulu. Umefaulu. Kama umetoboa mpaka hii wakati huu, wewe umefaulu. Si wote walioanza ambao waliwezana, ni wale wengine walioshindwa njiani, lakini wewe Mungu amekusaidia, umepambana, umefanya practice nini zile ni mitihani, mlikuwa mnafanya nini? Hizo practical karibu zote, si ni kweli? Ulifanya message of salvation, si ndio? Ukafanya nyingine ilikuwa ni ipi? Memory verse, si ndio?
Mm.
Alafu leo umefanya ipi? Kati ya hizo tatu ni ipi imekuwa kali zaidi? Imekuwa na kazi. Hii ya leo nilikuwa na kibarua zaidi, eh? Lakini ninyi nanyi ni wakali, mmefaulu. Mimi ninasema asanteni sana, mmekuwa wanafunzi wazuri, hamjatusumbua. Mimi mlikuwa hamunioni kwa sababu nilikuwa nina shughuli zingine zingine huko mbalimbali. Nilikuwa Malindi, karudi Jumamosi, nikawa sehemu zingine za huko Migori huko sehemu ya Wasagwa, karudi na mambo ni mengi, hata sasa bado mambo ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ripoti nimekuwa nikizipata, naulizia, je, kunaye anasumbua, kunaye nini? Ripoti zenu zimekuwa ni nzuri. Kwa hivyo ninawapongeza sana tena sana, umeonyesha nia, umeonyesha kwamba nyinyi ni watu ambao mnajua mnachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa kuwapatia tu himizo langu la mwisho, maana mengi mumeyasikia, mengi yamenenwa, si ndio? Sasa mimi ninataka tu niwapatie himizo ile ambayo itaweza kuwasaidia wakati mnaposonga mbele. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Timotheo wa pili, Second Timothy, Timotheo wa pili, mlango wa pili, mstari ule wa kwanza na wa kwanza na wa tutaendelea. Timotheo wa pili mlango ule wa pili, Paulo anaongelesha mwanawe wa kiroho, anasema basi wewe mwanangu, anamwita mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhinda kwa halali. Yampasa mkulima mwenye tabu ya kazi kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo hayo yote. Sasa Paulo ni kana kwamba ananena maneno yake sana hapa yake ya himizo kwa Timotheo, na ni hapa kwenye mlango huu wa pili huko mbele utamwona Paulo amemuaga kabisa akisema kwamba nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda na mwendo nimefanya nini?
Amemaliza, si ndio? Paulo anaenda, si kwamba anaenda safari atarudi, ni safari ambayo anajua kwamba anatoka katika ulimwengu huu aende kwa sababu amemaliza kazi. Lakini pia anajua ya kwamba kuenda kwake haifai iwe sababu ya kazi kutoendelea, si ndio? Amefundisha mwanafunzi wake anayeitwa Timotheo. Amewekeza kila kitu ambacho alikuwa nacho kama mwalimu, amekiweka ndani ya nani? Ya Timotheo. Sasa kile kilichobaki ni Timotheo aweze kufanyia kazi yale ambayo amejifunza kutoka kwa nani? Kwa mwalimu wake, ili aiendeleze nini? Kazi. Sasa ndio jambo la kwanza kabisa anamwambia, basi mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Uhodari. Hiyo inaashiria ya kwamba huduma si rahisi, huduma si ya wanyonge, huduma si ya watu wa kukata tamaa, huduma ni ya watu ambao wameamua na wameamua ya kwamba ije mvua ije jua, wataifanya hiyo kazi, wapigiwe makofi wataifanya, hata kama ni kupigwa makofi watafanya nini? Wataifanya. Hii huduma, ili mtu asonge mbele, anahitaji kuwa jasiri, maana uhodari ni kuwa jasiri, ni kuitenda katika hali ya umakinifu, kuendelea katika hiyo kazi na kuwa jasiri, kutoogopa changamoto, kutoogopa maneno, kutoogopa hali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunawaomba hata ninyi nanyi ambao mmekuwa ndio wanafunzi wetu, ndio Timotheo wetu, ambao sasa hivi tuna uhakika ya kwamba kile sisi tuwaweza kukifanya na ninyi mnaweza kukifanya. Hivi tunapowatuma, tunawatuma kule nje tukijua kwamba tuko na watu ambao wana elimu ile tulionayo. Ni sawa sawa? Ile elimu ambayo imetubeba sisi kwa miaka mingi, ile elimu ambayo imetufikisha hapa tumefika, ile elimu ambayo imetufanya hatukai tena mahali pamoja, tumekuwa busy. Hiyo ndio elimu ambayo tumewapatia nyinyi. Sisi tulianzia hapa. Mimi nakumbuka nilianzia hapa mwaka wa 2004. Mwaka wa 2004 ndio nilifanya TCE level 1 wakati huo. Wakati huo nilikuwa ni kijana ba mdogo tu kama huyu Nasibu vile. Nasibu. Hivyo kabisa. Na nilikuwa nimekaa miaka 4 bila kuona mlango wa chuo chochote. Baada ya kumaliza high school nilikaa miaka 4 sikupata fursa ya kusonga mbele hata kidogo. Maisha ilikuwa ngumu. So ile fursa ya kwanza kabisa ya kukaa darasani baada ya kukaa miaka 4 ilikuwa ni ya kukaa kwenye darasa hili la Teaching Children Effectively Level 1. Na hiyo ndio ikafungua milango ya kusoma baada ya hapo. Nilianzia hapa. Na wakati huo nilipoenda kukaa kwenye hilo darasa hilo, niseme nilikuwa ninakaa mdogo, nilikuwa ninakaa nikana kwamba ninang'ang'ana sana wakati huo. Kwa sababu umekaa miaka mingi hujakaa darasani na sasa umeingia hapo na unang'ang'ana, ni sawa sawa. Lakini nikasema nitang'ang'ana nayo mpaka nipite. Na nikang'ang'ana kweli kweli. Wakati huo ndio nimejua CF hivi karibuni, juzi juzi, sikuwa nimejua CF. Wakati huo nilijua CF. Nikikuja ninaona kuna director yule ambaye ni mtangulizi wangu ndiye alikuwa yupo, na wale waliokuwepo, wale walimu wetu waliotutangulia sisi ambao wamekuwa hapa Pwani kabla yetu. Darasa yetu ilikuwa kubwa, ilikuwa na wanafunzi 20. Ilikuwa na watu masharp ambao mpaka wewe unajiangalia unasema hapa si hapa sioni, unaona.
Toshi.
Wale wako sharp na wewe unang'ang'ana tu peke yake, na unaona tukianza kuongea unashindwa utaanzia wapi. Lakini mambo ya Mungu ajabu ni kwamba huyu mtu huyu aliyekuwa anang'ang'ana kwa hiyo darasa wakati huo, laiti hiyo darasa ingeambiwa ya kwamba hapa kwenye darasa hii basi muna yule director ambaye ndiye atakuja kuchukua hatamu baada ya director ako mbele awe ndiye kiongozi, watu wote wangekataa, hata mimi mwenyewe ningekataa wakati huo, kwa sababu nilikuwa ninafanya kazi na shirika lingine wakati huo, hata nilikuwa sijaingia CF. Lakini mambo ya Mungu ni nani ayajuaye? Hao wote 20 sasa hivi siwaoni kwa Children Ministry. Wale wote tuliosoma nao wakati huo Siwaoni hata mmoja wa children ministry. But just imagine, bado mimi niko mpaka nimewafikia nini, na wengi ninawafikia. Sasa si mnaona ya kwamba hii kazi inahitaji moyo, si ndio? Inahitaji moyo. Hii kazi inahitaji kujitolea. Hii kazi inahitaji uamuzi. Huduma ya watoto ni huduma ambayo mara nyingi inadharauliwa na wale watendakazi nao pia hudharauliwa pia. Umenipata? Lakini wewe ambaye umekuja hapa, ninaamini ya kwamba hukushurutishwa na mtu kuja hapa. Wewe ulionyesha nia ya kwamba ninataka nisome kwa sababu una mzigo katika huduma ya watoto, si ndio? Una ile passion, si ndio? Uko nayo ama huna?
Kunayo.
Sasa kile ninachotaka ni kwamba chochea ile passion iliyo ndani yako, chochea ile huduma iliyo ndani yako, ni sawa sawa? Ichochee, ifanyie kazi, ifanyie kazi. Leo hii umeanza pale umeanza, you never know vile future imekupangia. Mimi wakati nikianza huduma ya watoto sikujua kwamba huduma ya watoto siku moja itanifanya niwe mtu ambaye nitajiita. Unajua kuitwa director si kazi ndogo, si ndio? Si kazi ndogo, kwa sababu ulimwengu unaelewa director ni nani, si ni kweli? Unaelewa. Na sasa unasimamia plani nzima, unadili na mashirika na viongozi wakubwa wakubwa, mabishops, watu wa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninapoanza kazi ya Sunday school sikujua ya kwamba hii inaweza kufanya mtu kuwa director, sikujua. Lakini leo hii niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipofanya TC1, TC level 1, wakati huo tulichochewa na kama vile mumechochewa na training coordinator wetu Mary ya kwamba tukafanye kitu inaitwa practical, ni sawa sawa, tukaanzishe Good News Clubs, ni sawa sawa. Na mimi nilipotoka hapo, mbali na kwamba tayari nilikuwa niko kwa schools ministry ambayo ilikuwa imeendelea, nikaenda kuanzisha tatu Good News Clubs ambazo zilikuwa zinaendelea kwa wakati mmoja, hizo tatu. Sasa katika hizo tatu ambazo nilizozianzisha wakati huo, mmoja wa wale watoto wadogo ambao walikuwa kwenye hiyo tatu ni huyu kijana amechukulia vitu anaitwa Peter. Umenisikia? Wewe unaona na amekaa barobaro hivi, wako ndio kalikuwa kadogo kwenye hiyo wakati nikianza. Kalikuwa kadogo sana. Huyo nimemuona akikua, akianzia chekechea, akienda class 1 nimemfundisha mpaka amefika class 8, nimemfundisha mpaka high school aliyokwenda, mimi nilikuwa bado ni mchungaji wake kule, na sasa hivi ninamfundisha huduma. Yeye ni mwalimu wa Sunday school kwa ile church, ndio maana tumemleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ni ujue, kati ya zile Good News Clubs ambazo zilianza tatu, moja ndio ile sasa imefanyika kuwa kanisa ambao yeye ni mshirika. Hiyo tulianza na watoto, tukapata vijana, vijana tukapata wamama, mpaka wamama wanasaana, unaona. Na si hiyo tu peke yake, sasa hivi hiyo kanisa tumesajili, it is a ministry of its own. Think of that. It is a ministry of its own ambayo imesajiliwa sasa hivi kwa masharti yale ambayo tuliona. Yani you can start from nowhere, but with the passion, resilience, dedication, having a clear focus, one time, one day, you will be there. They say the difference between here and there, it is only one, it's just one, what is it? T, T, ni nini?
Time.
Yeah? Just T. The difference between here and there, it is T. And T, it is time. You are here today. You will no longer always, you will not always remain there. One time you will be somewhere else. But what will take you there? It is your dedication, focus, passion, and everything that you may do to make sure that your vision comes to reality. So young people like him, Nasibu, nimesikia naulizwa ya kwamba unafanya kazi gani? Je, unasoma? Anasema hapa, nadhani kuonyesha kwamba Nasibu Hii ndio elimu yake ako nayo. Ndio maana anasema hapa ndo nikasoma. Unaona? Lakini Nasibu ni mtu ameonyesha passion. Passion kwa sababu there was a time hawa tulikuja tukawafanyia coaching tu ya hii super seminar hapa hapa kwa hii ofisi. Walikuwa vijana karibu wa sijui watano wangapi, eh? Lakini out of those five, huyu bwana alionekana kwamba ana bidii, ndio maana yeye peke yake yule sponsor akaamua huyu acha nimlete. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Hawa ninawataja kwa sababu nina interact nao. Ni sawa sawa. Ninajua hawa nimekutana nao, ninajua huyu, ninawajua nyinyi, tumefanya kazi na ninyi, tumeonana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua ya kwamba si bure Mungu amekuleta hapa, si ndio eh? Kuwa hodari, simama imara, aliyekuita ni mwaminifu, naye atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Atatenda. Yeye ndiye anayejua hatima yako. Tuko pamoja? Ndiye anajua hatima yako. Leo hii watu wanaweza wasione umuhimu wa ile huduma unayoifanya. Watu wanaweza wasi appreciate whatever you are doing, ni kweli eh? Lakini wewe unasikia kukata tamaa, ninasema kuwa hodari eh? Unaweza kuona mabajeti zinawekwa za kanisa, lakini bajeti za Sunday school haziwekwi. Unaweza kuona visiting minister anapangiwa mapesa mingi, anapewa, amehudumu kwa siku ngapi? 3. Na wewe unahudumu mwaka mzima, hata Krismasi inaenda hupewi hata unga mmoja kwa maana ukakule Krismasi hupewi, na umekaa na watoto muda huo wote, si ni kweli eh? Wewe usihuzunike kwa sababu kunaye Mungu aonaye, ni sawa sawa, kunaye Mungu aonaye. Wanasema God's work done in God's way will never lack God's supply, si ndio? Ifanye hii kazi, ifanye kwa moyo wako wote. Ukipata fursa ya kwenda shule mahali, nenda ukaifanye kwa moyo wako wote. Wanaweza wasikupatie tikiti, wanaweza wasikupatie maji, but ifanye. Siku inakuja, the payday is coming. Inaweza kuwa isiwe si mwisho wa mwezi, ni sawa sawa, lakini one day utakuja useme ya kwamba kama si hii kazi Mungu asingefika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama si kazi ningekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. There was a time niliitiwa eka mbili mahali 2 acres, eka mbili, unaona, kwa sababu ya huduma hii tu. Mtu ameona ile dedication akasema, ninaona ndani yako kuna huduma. Kwa ule muda nimekuangalia, umeifanya hii kazi, umeifanya kwa moyo safi. Na huyu ni mwalimu wa shule moja zile ambazo nazozihudumia. Kumbe unamwona ni mwalimu hapa, lakini kumbe wako na ardhi kubwa na jamii nzima. Na akasema tumekuwa na moyo wa kutaka kupeana mtu ambaye tunaona ana nani, wakaenda kunipatia 2 acres of land ili nifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaweza nikawaambia mambo mengi na mambo mengi na mambo mengi na mambo mengi ya kushuhudia wema wa Bwana, lakini ukweli ni kwamba hivi tulivyo ni kwa sababu ya huduma ya watoto. Ukimwona Mary ako vile, yuwala, yuwavaa, yuwafundisha watoto, mtoto wake sasa hivi yuko national school, ni hii huduma, ana ushuhuda. Mimi niko hivi, niko na mke, niko na watoto wanne. Mtoto wangu wa kwanza yuko form 3, au wengine wote wako academies wote. I pay a lot of school fees. Muhula ukianza hivi I pay over 50,000 school fees. Ndio siongee mambo ya mambo mengine. Unanisikia? Na kazi si nyingine ni hii. Lakini tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumtumikia Mungu si bure. Kumtumikia Mungu si bure. Ninawatia moyo, kuweni hodari katika hii neema ambayo Bwana amewapatia. Hii ni neema ya huduma ya watoto, ni sawa sawa. Kuweni hodari katika hii, ifanyeni, msikate tamaa. Na haya mumeyapokea. Paulo anasema kwamba yasibaki kwenu, yapelekeni kwa wale wengine, ni sawa sawa. Kuna wale watoto mnaona ndio wanaitwa the faithfuls, ni sawa sawa. Haujui huyu mtoto atakuwa nani siku za usoni, ama unajua atakuwa nani? Haujui, haujui atakuwa nani. Lakini wewe kazi yako ni kumhudumia tu peke yake, mhudumie tu peke yake. Mungu anajua. There was a time nilikuwa nimealikwa kwa kwenda kuombea ofisi ya chief hapa Mtwapa, chief wa Mtwapa, the current chief, unaona, akaniambia, "Pastor, sitaki kuikalia hii ofisi mpaka hii kiti uje uikalie wewe uiombee."
Naona ni kwa sababu gani? Huyo nilimfundisha tangia akiwa primary school, nikamfundisha akiwa high school, ni mpaka sasa ni amefika hapo. Anasema, na juzi tukaenda kwa matanga hapa, akainuka kwa katikati ya watu ya spiritual chief, Akasema ya kwamba akaniinua katika hicho, akasema mnamuona huyu ndiye pastor wangu ambaye amenifundisha kutoka utotoni mpaka hapa nimefika. Confidently nikaenda nikaombea kiti yake ndio akakikalia. Wakati alikuwa hajakuwa confirmed, ile tu alikuwa na, lakini sasa hivi mambo yamesonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Huduma si nyingine, ni hii. Mungu awasaidie muvumilie shida. Biblia inasema kwamba vumilia shida kama askari, si ndio? Vumilia shida, shida zitakuja. Ngoja nikwambie, shida zipo, zitakuja. Siwezi nikakwambia kwamba hutapata shida kwa huduma hii. Utapata, ni sawa sawa. Shida tu, shida hizo una hakika utazipata. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata si lazima niwe nabii, lakini nakuambia ukweli, shida utapata.
Kama hizi.
Bwana Yesu asifiwe. Tabu utafanya nini? Utapata, lakini anasema vumilia shida kama askari mwema. Ni sawa sawa. Vumilia shida, hata ukipitia shida vumilia, fanya kazi, kwa sababu kazi ya Mungu ina malipo. Halafu angalia kule tumesoma mwisho, anasema yule mkulima ndiye ambaye ana haki ya kupata ile matunda ya kukula matunda, si ni kweli? Hiyo inakuambia nini? Ya kwamba hii kazi pia ina mavuno. Ni sawa sawa? Ina mavuno.
Mm.
Siku ile ambapo utaenda kuhudumu vizuri, alafu ambiwe madam, shika hii bahasha. Ni sawa sawa? Umetubariki sana hiyo, shika. Basi ni 10,000, ni 20,000 hapo.
50K.
Mimi mwalimu nitakuwa niko karibu kweli hapo. Na atakayekula ni nani? Si ni wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Tola sote.
Ipo, kuna siku na hujui Mungu atakutenda kwa namna gani, lakini itakuja. Sidhani kama Mary hujawahi kuwa surprise kwa hii kazi ile Mungu anakusurprise. Mary for real.
Ameni surprise sana. Hata juzi nilikuwa nawaambia Mungu amenilipia school fees ya mtoto ya term mzima.
Tamu nzima. Imefanya nini eti?
Melipwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu kweli ni bure? Si bure. Mtumikieni Mungu na neema ya Bwana wetu iwe pamoja nanyi. Mimi ninawatakia kila la heri. Bwana awatie nguvu, mkawe walimu ambao mtakuwa na ujasiri kama vile Paulo alivyosema Wafilipi 4:9. Mtu anisomee Wafilipi 4:9. Wafilipi 4:9, Paulo anaongea na ujasiri, anaongea maneno pale. Kuna maneno manne ambayo nataka hayo wewe nawe ukanani. Nani ako na hiyo Wafilipi 4:6 inasemaje?
9 anasema,
Ni 9, Wafilipi 4 inasemaje?
those things which ye have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you.
Maneno yale ambayo mumejifundisha kwangu na kuyapokea kwangu na kuyasikia na kuyaona. Unaona, kwanza mumejifundisha, mumeyapokea, si ndio? Mumeyasikia na kuyaona kwangu. Anasema yafanyeni hayo na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Hizi siku 9 ama ni siku 8 mmekuwa hapa.
8.
Kuna mambo mengi mmejifundisha kutoka kwetu, si ndio? Ai, kama hujajifundisha kitu basi wewe ai, huna kitu umejifundisha kweli. Umejifundisha mambo mengi, eh? Yale mambo umejifundisha kutoka kwa sisi walimu, hasa wale walimu wamekuwa nanyi. Tunaongea habari ya Teacher Mary, tunaongea habari ya Teacher Rose, tunaongea habari ya Teacher nani kama unakumbuka?
Teacher Ann.
Si ndio? Kuna kitu umejifundisha kutoka kwao, ndivyo ama sivyo? Yale umejifundisha kutoka kwao na kile pengine umejifundisha kutoka kwangu kwa yale nimeyasema sasa hivi, ni sawa sawa? Nenda ukayafanye, ni sawa sawa? Na Mungu wa amani atakuwa pamoja na. Je, ndivyo utakavyofanya? Je, ndivyo utakavyofanya? Simama tu kwa miguu yako, mwambie Bwana, naomba unisaidie hii kazi bila wewe sitaweza. Inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana, nisaidie, nitie nguvu, niwezeshe.
Oh Lord, help me.
Bwana, ninaomba ya kwamba uende nami, ninaomba utembee nami katika safari hii, ninaomba unitie nguvu katika huduma hii, Peke yangu nitashindwa, lakini Bwana ukinisaidia nitaweza.
Go with me, O God.
Wanafunzi hawa ambao wamekuwa wanafunzi wetu kwa muda wa siku hizi 8 mfululizo, imefika kipindi hiki ambacho tunawaachilia rasmi ili waende wakaifanye kazi hiyo kwa watoto wetu wale ambao wanawangojea. Ninaomba ya kwamba Mungu ukawapatie ujasiri, kawapatie neema ya kutosha, ya kwamba wataifanya kazi hii bila kuchoka, ya kwamba hata wapitie changamoto aje, Mungu wa neema utawasimamisha, utawatosheleza, utawapigania. Ninaomba kibali chako kiwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Pasiweko silaha yoyote ambayo itainuka kinyume chao itakayofaulu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ulisema kwamba sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Ndivyo ninavyowatamka watu hawa, ya kwamba wanapoifanya kazi hawa ni washindi na zaidi ya washindi, watatenda mambo makubwa kwa msaada wako, watatenda mambo makubwa. Mungu utawakanyaga watesi wao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba upako wako Bwana ukawe dhahiri katika maisha yao. Wewe Roho Mtakatifu ndiwe unayezalisha matunda ndani yetu. Ninaomba ya kwamba ukazalishe matunda ya mafundisho haya ambayo wamejifundisha, ya kwamba hayatakuwa ni mafundisho tu ambayo wamejifundisha kwa akili tu, lakini mafundisho haya yatakuwa ni yenye kutenda kazi kwa mioyo mingi ya watoto, ya kwamba tukaone matunda kupitia kwao, ukaone watoto wameinuka, ukaone watoto ambao wamesimama imara, ukaone watoto ambao wamekuwa watu wakubwa, ambao watasema nisingefika hapa, ni mwalimu fulani ambaye ndiye huyo tuko naye siku ya leo. Wewe Mungu ambaye umetusaidia mpaka tumefika umbali huu, ni wewe yule jana, leo na hata milele, haubadiliki. Ninaomba ya kwamba ukasimame na hawa watu, ninaomba ya kwamba ukasimame na hawa watu, ninaomba ya kwamba ukatembee nao Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kawaondolee milima Bwana, kawasaidie, fungua milango maishani mwao. Ninaomba utoshelezaji wa kutosha. Ninaomba Bwana ukawainue kutoka kiwango hadi kiwango, wanapokutumikia katika nyanja hii ya huduma ya watoto, wasipungukiwe na chochote. Maana wewe ni Mungu mwaminifu kama neno lako linavyosema. Asante Bwana. Waweza, waweza, waweza,
Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
waweza,
Waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
waweza, waweza. Tunauimba wimbo huu kwa furaha nyingi na uhakika kutoka kwa mioyo yetu ya kwamba wewe ni Mungu unaweza mambo yote. Kasema ya kwamba tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kunalo gumu lolote msiloliweza? Neno lako likasema ya kwamba wewe uliyeziumba mbingu na nchi kwa mkono wako ulionyoka, hakuna lolote lile gumu lisiloliweza wewe. Bwana, tunaomba ya kwamba tunapotoka hapa, tunaposonga mbele na kuifanya huduma, haswa hawa wapendwa ambao wamepitia mafunzo haya, tunanena uwezekano, tunanena uwezekano, tunanena uwezekano. Wanapofundisha kukawe na uwezekano, wanapohubiri Injili kwa watoto kukawe na uwezekano. Tunanena upenyo katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka utoshelezaji utoshao katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka kibali juu yao kwamba Bwana, kila watakapoingia kutafuta nafasi za kazi na huduma hii, Bwana wakapate kibali machoni kwa wale ambao watakuwa ni wawapatie nafasi. Wanapoingia mashuleni wapate kibali, wanapoenda mitaani wapate kibali, wanapotembea mahali popote, iwe ni makanisani, iwe ni misikitini, iwe ni magerezani, iwe ni mahospitali.
Popote pale watakapoingia, tunawatuma na kibali katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba watafanya mambo ya ajabu, watashangaza na kutakuwa na ushuhuda mkuu. Ninakushukuru kwa sababu umeyatenda haya. Ninatamka mema kwa walimu wetu ambao wameweza kuwafundisha wanafunzi hawa kwa muda wa siku hizi zote, wamejitoa pale wamepunguza, wajaliziwe kutana na mahitaji yao. Bwana wasaidie hata na zaidi, ili huduma hii wakaifanye hapa na kwingineko kwa msaada wako. Ninakupenda, ninakuhimidi, ninakutukuza kwa sababu mwaminifu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na mtu anasema amen.